Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Wakati dabi ya Kariakoo joto likizidi kupanda, presha inazidi kupanda juu kutokana kwamba masaa yanakatika, lakini wakati huo huo wananchi wako kwenye vita kali ya kuwania saini ya Prince Mpumelelo Dube kutoka pale Azam FC watakapokuwa wamemalizana pale TFF, ambapo kwa sasa shauri linasikilizwa na kamati ya TFF kuhusu usajili wake ndani ya Azam FC aweze kuondoka na kujiunga na timu anayoitaka yeye. Exclusive taarifa ya Azam FC wameamua kuzima moto baada ya kushusha chuma kipya ndani ya kikosi chao kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Azam FC wanasema tumefikia makubaliano ya Academy ya Yeelen Olympic ya Mali kwa ajili ya kumnunua mchezaji wa kimataifa wa nchi hiyo Yoro Mamadou Diaby. Mlinzi huyo wakati ambaye alikuwa kwa mkopo kwenye klabu ya Stade de Malien Bamako atajiunga rasmi na Azam FC kuanzia msimu ujao 2024-2025. Akiwa klabuni Stade Malien de Bamako, Yoro alisaidia klabu hiyo kufika robo fainali ya kombe la shirikisho. Aliifungia timu yake mabao katika mechi zote mbili za robo fainali dhidi ya Dreams FC ya Ghana. Yoro amechezea timu zote za vijana za taifa la Mali kuanzia chini ya umri wa miaka 17, chini ya umri wa miaka 20 na chini ya umri wa miaka 23. Pia alikuwa sehemu muhimu ya kikosi cha Mali kilichoshiriki CHAN mwaka 2022 nchini Algeria. Mlinzi huyo wakati Yoro Mamadou Diaby rasmi kwa sasa ni mwana lambalamba wa Azam FC akikaribishwa kwenye familia ya wana Ice Cream akina Fei Toto. Sasa wameongeza nguvu kwenye safu ya ulinzi. Azam FC wapo serious msimu ujao, kwa maana wanaamini msimu utamalizika, huenda wako kwenye nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili, basi watakuwa kwenye mashindano ya Champions League kwa maana ya CAF Champions League, mashindano ya ligi mabingwa barani Afrika. Basi wanataka kufanya vyema, hawataki tena kurudia makosa ambayo wamekuwa wakifanya katika miaka ya hivi karibuni. Kwa usajili huu wa Azam FC wa mlinzi wa kati kutoka pale Stade de Malien Bamako ya nchini Mali unaupa asilimia ngapi? Kumbuka Young Africans msimu uliopita walimsajili mchezaji kutoka pale pale Stade de Malien ya Mali akiwa mlinzi wa kati, lakini hakutoboa kwenye ardhi ya Tanzania. Je, Yoro Mamadou Diaby atatoboa?